Yote mipango ya Mungu, taifa lina huzuni. Leo kwake, kesho kwangu, au kwako mitihani. Watanzania wenzangu, mulicho nacho toeni. Ndugu yetu, dada yetu achangiwe matibabu.
Nahitaji kusaidiwa, ndio maana nimesema ukweli. Nina mapungufu katika mwili, kwa hiyo upungufu wangu usiwe sababu ya mimi kutokusimama nikashindwa kufanya chochote.
Asante sana. Kwanza lazima niseme kwamba haya yanayotokea sasa yanainajisi siasa, yanaufanya mchakato mzima wa kisiasa kuwa kama mzaa, dharau na kebei kwa wananchi. Unaona Mtulia ameacha chama chake cha CUF akaenda CCM. CCM imezuia hata mchakato wa kidemokrasia kusema kwamba Mtulia hagombee na wenzake katika michakato ya chama ili wapimwe wapitishe, lakini bado wamesema aende peke yake. Na nimemsikia ndugu yangu Polepole anasema katiba ya chama inaruhusu, ina kifungu mahususi kinachosema katika mazingira maalumu chama kamati kuu inaweza kuondosha mchakato wa kura za maoni. Mazingira yapi maalum? Hii inatoa picha kwamba moja ya ahadi, huo maalum huo, moja ya ahadi zilizomtambiza ndugu Mtulia ni kule kumshawishi kwamba ubunge wake ataendelea kuwa nao. Kwa hiyo amehama kwenda CCM kwa sababu alihakikishiwa ubunge na mengine ambayo hatuyafahamu. Kwa hiyo kadiri tunavyoenda uongo huo unajidhihirisha wenyewe. Kwa hiyo hapo unapata picha kwamba wamewazuia wengine asishindane na wengine kwa sababu walishamwahidi na aliogopa mchakato wa kidemokrasia ungeweza kumfanya asishinde. This is a common sense, ni kitu cha kawaida kabisa unakiona. Kwa hiyo inajisi demokrasia. Hilo ndio ambalo sisi tunaliona kwa mtazamo wetu.
Sasa kwa mtazamo wenu huu unaizungumziaje au unaionaje kwa jicho la tatu 2020?
Uongo haufanikiwi muda mrefu. Uongo haufanikiwi. Ndio maana sasa unawasikia akina Nape, nimemsikia ndugu Nape Nnauye analalamika kwamba chama chao kinavamiwa na watu wanaokuja kusaka madaraka. Anasema hivyo yeye mwenyewe akihojiwa na kituo cha fulani cha television sitokitaja. Anasema watu wanakuja wanapewa vyeo wakati wao wamepambana, na anaona hiyo itazalisha matatizo ndani ya chama. Sasa mimi sio msemaji wa CCM, sijui nunua nunua hii itaenda kupeleka sifa gani kwa Chama cha Mapinduzi, lakini ninaamini kwamba haina mwisho mzuri, kwa sababu watu watahama wakidhani watapata vyeo, watapata maslahi mengine, lakini nadhani pia inatoa somo kwa wananchi na itarahisisha kwetu sisi wapinzani kuweza kufanikisha kwenye uchaguzi wa 2020 kiurahisi. Hii inatoa picha kwamba CCM ni goigoi, bila ununuzi, bila kuhonga, bila tume ambayo sio huru, bila vyombo vya dola. CCM ni goigoi.
Habari za burudani, siasa na michezo. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.